Misumbwi basi inafahamika mara nyingi kuwa mchezo wa wanaume, japo kunao baadhi ya wanawake waliingia katika fani hiyo. Wengi wanalalamikia changamoto zinazohujumu juhudi zao kung'aa katika mchezo huo kiasi kwamba wanapata ugumu kutegemea kwa pato la kila siku. Lulu Kayega ni bondia wa kike nchini Tanzania ambaye ameamua kuwa mjasiriamali wa kuuza matunda kutokana na kuwa mchezo huo haulipi kukidhi maisha yake. BBC imekutana naye.
Niliamua kuingia kwenye mchezo wa masumbwi, kwanza naupenda, cha pili nilikuwa sipendi kuonewa. Mara kwa mara unakuta unaonewa ukiwa kwenye shughuli zako za kawaida za kila siku. Kama ina maana unakuwa hauko strong, ina maana vitu vingi vinakuwa unalazimika kuviachia kwa sababu hauko fit. Nimecheza mapambano 12, nimeshinda mapambano 10, nimepoteza mawili kwa point. Najishughulisha na biashara za matunda. Naamka mapema, nagawa muda wa kwenda kufuata biashara zangu, na pia vile vile nagawa muda wa kuingia mazoezini asubuhi. Nikitoka mazoezini narudi kwenye shughuli zangu za kawaida, na jioni pia napata muda wa kuingia mazoezini pia. Kwanza mchezo wa boxing haulipi. Kwamba kama ungekuwa unalipa, ina maana mimi nisingeweza kuhangaika huku na kuuza mapapai, mara ndizi, mara hiki. Ningesimama tu kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kwamba nafanya mazoezi, natoka narudi napumzika, narudi tena jioni naingia mazoezini. Kwa sababu ile mchezo haulipi, tunalazimika kufanya shughuli zingine nje. Kwa unakuta muda mwingi tunachoka. Hata unapokuwa unapata game unakuwa fiti kwa sababu tu ya ule unajituma mwenyewe. Lakini kama tungekuwa tunapata support ya kwamba tuna kile tunacholipwa kinatosheleza, tuna uwezo wa kufanya vizuri. Vifaa vinatufanya sisi tushindwe kuwa vizuri kwenye mazoezi, kwa sababu unaenda mazoezini huna glove, huna clip bandage, huna glam sheet. Yaani vile vitu muhimu vya kufanyia mazoezi unakuwa huna, kwa sababu vinauzwa bei juu. Wewe kuvipata kama wewe inakuwa vigumu, inabidi utumie nguvu ya ziada ili uweze kuvipata hivyo vifaa. Watoto wa kike tunapata shida kwa sababu unaweza ukaenda sehemu fulani kwa ajili ya kufanya mazoezi. Hiyo gym unakuta wengi ni wanaume. Baadaye wewe unaenda kwa lengo moja la kujifua kwa ajili ya mazoezi, unafika pale unakutana na masuala mengine tena ambayo ni nje ya wewe. So unakuta msichana mwingine ambaye ana msimamo wake anaweza kwenda pale kufanya mazoezi, lakini kwa sababu anatakiwa vitu vingine ambavyo ni nje ya yeye, anashindwa kuendelea na mazoezi, anakata tamaa, anaacha. Lakini naamini kama tutakuwa na kocha wa kike ambaye anaweza kuwasimamia vizuri, wanaweza kuwepo wengi na tukawa wengi na tukaleta changamoto Tanzania.